Riwaya inasimuliwa na Wahab ibn Jabir rahimahullahu ta'ala min at-tabi'in. Wahab anasema inna maulan li Abdullah ibn Amr ibn al-As, kijana mtumwa wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, alikuwa mtumwa wake huyo akamwacha huru. Qala lah, alisema kumwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, walikuwa wamesafiri na kijana wake kwenda Sham katika Masjid al-Aqsa. Huyu kijana anamwambia bwana wake, uridu an uqima hadha ash-shahra ha huna bi Bait al-Maqdis. Haya, wale wazee wa da'wa bila kuangalia familia, anamwambia Abdullah ibn Amr huyu kijana, mimi bwana nataka nibakie hapa mwezi mzima katika huu msikiti wa Bait al-Maqdis, nibaki hapa itikafu mwezi mzima, nitulie msikitini. Angalia as-sahabiyul jalil anamwambia, faqala la tarakta li ahlika ma yaqutuhu, je, umewacha kwa ajili ya ahali zako, familia yako, kitu cha kuwalisha? Umewaachia lishe ili ukae hapa msikitini mwezi? Umeacha lishe nyumbani? Faqala la, yule bwana akasema hapana, sijaacha kitu. Qala farji ila ahlik fatruk lahum ma yaqutuhum, rejea kwa watu wako, nenda kwa watoto wako kwanza, kawaachie kitu cha kula, nenda ukawaachie kile ambacho kitawafanya waishi, kawaachie lishe kwanza. Kisha Abdullah bin Amr bin As anamsomea huyu kijana riwaya, anamwambia fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume alayhi salamu anasema, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut, imetosha kwa mtu kuwa ni mtu mwenye madhambi, mtu muovu sana, kuwaterekeza wale ambao anawalisha. Wallahi alazim, katika watu waovu, fahamu hivyo Muislamu, maneno ya Mtume alayhi salam ni mtu anayeterekeza watu ambao ni wajibu wake kuwalisha. Ukimuona mtu ni Muislamu anawaterekeza watoto wake au wake zake, yeye anakula, yeye analala, yeye anavaa, yeye anajitibu, hajui watoto wake wanakula nini na wake zake wanavaa nini, wanalala wapi, wanatibiwa na nani, yupo tu. Huyu ni mtu muovu kweli kweli. Ameyasema hayo Mtume alayhi salatu wasalam, kafa bil mar'i ithman, tosha kwa jitu kuwa lenye madhambi, an yudhayya man yaqut, kuwatelekeza wale ambao anawalisha. Bali katika jambo la kuwalisha watoto wetu imekuja ijma'. Al-Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala anasema, sahibu al-ijma'at, ajma'a kullu man nahfadhu anhu min ahli al-ilmi ala anna ala al-mar'i nafaqatu awladihi al-atfal alladhina la mala lahum. Haya ni makubaliano ya wanawachuoni. Al-Imam al-Mundhir rahimahullah anasema ajma'a kullu man nahfadhu anhu, wamekubaliana wote ambao tumehifadhi ilmu kutoka kwao katika wanawazuoni, min ahli al-ilm, ala anna ala al-mar', juu ya kwamba inawajibika kwa mtu nafaqatu auladihi, kutoa posho ya watoto wake, al-atfal, wale ambao ni wadogo, alladhina la mala lahum, ambao hawana mali, ni wajibu wake. Si hayo tu, bali wanasema ulama,